Hebu niangalieni hata wale mmekuja kuokoka, weka mikono chini. Wapendwa, nataka niwaambie kitu. Sikieni. Sikia. Nimezunguka kwa mataifa. Sikia.
Yes.
Hii Amerika tunadanganyananga ati ndio pesa inatingizwa kama miti. Wapendwa, angalia jirani mwambie makosa.
Makosa.
Woi, guy. Amerika ndio imejawa na uovu wa kila aina. Makanisa mengi yalifungwa, yakafanywa nyumba za kushikanishwa mashoga. Marekani kuna huko ndio headquarter ya shetani. Wanawake maresbians wanaunganishwa. Imagine wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake. Unakuta Jogona anaoa sherehe. Sema shetani azikwe Thursday.
Shetani azikwe Thursday.
Salimia mtu mwambie mazishi ya shetani imebaki. Imefika, imefika, imefika. Mwanaume anatamani mwanaume mwenzake. Ambie jirani yako, hii dunia hakuna mahali kuzuri, ni kwa Yesu peke yake. Mahali tunadhani dola inatoka ni uongo. Wanaume sikia. Unasema wamama wamenona hapa, hakuna huko ni kwĩringĩrĩria irio. Kule wamama ni wanono kuliko ispika. Wanapitaga hivi, unachanganyikiwa jina yako. Unasema mimi naitwa Susan Jerry wa Mugo, na wewe ni mwanaume. Hata ukilala na wanawake 10 hakuna mabadiliko, ni mateso ya mwenye haki. Sikia, ni pesa unatamani, tutakuachia. Hii dunia ni bure. Uliza Sulemani aliyepewa hekima.
Yes.
Sulemani alijengea Mungu tempo ya dhahabu. Alikuwa na wanawake 800,000 na maslay queen 300, na hakuna mtu alimuongezea akili moja hata ya kuku ya kamoshono. He remains to be useless. Na ndio anasema vanity is vanity. Uliza mtu, ukipewa gari 5 utaendesha ngapi? Angalia mtu mwambie ukijenga nyumba ya rumu 50, kichwama yako italala kitchen, nyingine ilala kwa bedroom. Salimia mtu mwambie maisha ni bure.
Maisha ni bure.
Je, ukipata vyote upoteze nafsi yako, roho yako? Listen. Jehanamu ni ukweli, iko na mbinguni iko. Angalia mtu mwambie wewe ndio utachagua.
Wewe ndio
Ukitaka shetani awe baba yako ni utaamua. Kimbia uokoke. Wale mko kule nyuma, kimbia kwa Yesu. Wokovu itaki mchezo. Hii mashamba watu wanaona itaisha. Hii uongozi unataka kuwa unataka kuwa MCA mpaka kwako bedroom itaisha. Salimia mtu mwambie itaisha. Hii dunia kila kitu ni bure. Nilidhani nikipata shamba niko sawa. Nikadhani nikipata mabati ambayo ni gari nitakuwa sawa. Nikadhani nikipanda ndege niko sawa. Nilidhani nikioa ndio mwisho. Nilidhani nikizaa watoto ndio mwisho. Kwisha. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu ndio njia mzee. Mzee, hakuna maisha ingine. Hata ukikunywa chang'aa mpaka uingie kwa drum uswim, shida ni zile zile. Wewe muko na pesa, hatuko na tuvipusa, uko na tuslay queen tunane tumekukalia hapa kiero, na tuingine hapa na tuingine kwa mgongo. Wapendwa, hiyo ni kifo, jehanamu unaitisha. Yesu ndio njia. Hii maisha bila Yesu ni hasara. Nakwambia ni hasara. Tumezika matajiri, tumezika maskini. Wapendwa, afadhali nilale na Yesu. Saa hii mimi hata nikikufa sing'eng'ani, chukueni vitu zangu zote, sitaki. Chukua mpaka isuti. Afadhali Yesu. Bure. Angalia jirani mwambie ulikuja the devil, utarudi bila hata chochote. Unarudi kinui. Vile mtu alikuja hii dunia. Hata ukizikwa na jeneza ya na limousine, kama ule jamaa alizikwa Nigeria na limousine, baba, kama ulilala ukiwa mtu wa mogoka, utaamka mogoka. Hautabadilika.
Kwa mchanga. Kuja kwa Yesu uokoke mpendwa. Masaa ndio haya. Mtu akikufa hawezi badilisha maisha, lakini saa hii unapumua, saa hii uko na nguvu ya ugali na managu na ngwashe na supu ya mogwanogo na wamboi murendo na ngamia. Saa hii ndio masaa. Kimbia kwa Yesu. Inueni mikono kila moja. Baba, ninakemea roho ya opposition na roho ambazo zinashikanga watu zinawaambia ni kesho. Leo ninatangaza wale Mungu umeamua waokoke leo. Mashetani, maroho ya kuambia ni kesho yashindwa mfululizo. Jehova ametuambia kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Yesu baada ya kukufa na kufufuka ametuletea uzima wa milele. Naombea mzee huyu, naombea kijana, naombea msichana, ajue wewe ndiyo njia. In Jesus name we pray. Weka mikono chini. Sasa kama unataka kuokoka, uko kwa barabara, uko Eastmart, uko upande huu mwingine, umekalia sina tabu. Wewe mzee unaweza kuwa kwa roji ndio unataka kutoa rongi, sasa vaa kuja crusade. Wacha kutoa. Mwambieni awache.
Wacha.
Ambie msichana aje na hiyo skati, mwambie awache. Mwambie awache. Mwambie leo ni Sunday. Leo ni siku takatifu. Kimbia kwa Yesu kama unataka kuokoka. Haleluya. Inua mikono juu tumwabudu Bwana. Haleluya. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Kuja kwa Yesu, wewe Bwana, ni wewe. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Kuja kwa Yesu. Yaweza mambo yote. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe. Nakuinua Yesu, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Unataka kuokoka, kimbia hapa. Nakuita mara ya mwisho kabla tuombe hawa wapendwa. Maisha ya wokovu ni mazuri. Afadhali nipoteze kila kitu. Hapa katikati tupeane nafasi ili wale wanakuja kuokoka wasiseme hata pale kwa barabara. Yesu anakuona, anajua roho yako. Wachana na hao marafiki, hakuna kitu watakusaidia. Ukikufa utazikwa peke yako. Hakuna mke ashawahi zikwa na mume wake kwa sababu ya vile walipendana. Hakuna marafiki wachana na pete washaizikwa pamoja. Maisha yako ni personal. Wachana na watu, wacha kusema Kenya watasema, wacha kujali watasema, watalala, kesho wataendelea. Kuja kwa Yesu atokea kwa barabara. Kimbia katika jina la Yesu. Nakupa dakika 10 ukuje katika jina la Yesu. Inueni mikono kanisa, tumwabudu Bwana. Kimbia kama unataka kuokoka, Yesu anakupenda. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko Baba Mungu wa Eliya. Sema kuja toka kwa mtaro, kuja kwa Yesu. Kimbia kwa Yesu mzee. Oh, na ijulikane kwamba yuko, sema Kimbia uokoke mpendwa. Bado tunaendelea na mkutano, ndio tumeanza. Wale wamekuja kuokoka, inueni mikono juu. Tunakungojea mzee, tunakungojea kijana, leo ni leo. Kimbia tunapoendelea kuombea hawa. Inueni mikono juu. Nyinyi mmefanya kauli, maisha yenu itachange kabisa. In the name of Jesus. Songeni kabisa, inueni mikono juu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi na makosa.
Kuanzia leo nakupokea we Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo pokea uwe Bwana Mwokozi
Shetani sikutaki, dhambi sikutaki, niokoe, unisamehe.
In the name of Jesus. Nauliza Pastor Wangondo, wachungaji wengine tukuje tuombee hawa katika jina la Yesu. Kama kuna mwingine anataka kuokoka, kimbia ujoin hawa wakati wanaombea na wachungaji. Kama tuko na wachungaji kama Pastor Kieri hapa tu, njooni chini hapa chini chini chini, tuombee katika jina la Yesu. Wakati worshipers tuendelee kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Tuendelee kuombea hawa. Kama unataka kuokoka, kimbia.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kimbia uokoke kama unatamani Yesu. Hey.
Wewe Bwana ni
Kuja uombewe na watumishi wa Bwana tunapoendelea kuabudu Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Praise and worship, tuendelee kurudi hapa. Tuendelee kumsifu Bwana. Waimbaji kujeni, waimbaji. Waimbaji wapande hapa tena, tuendelee.
Ni wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kuja kwa Yesu. Waimbaji wapande tena, tuendelee, tuendelee. Yeah. Kuja uokoke.
Kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana.
Kama unataka kuokoka, kimbia.
Ni wewe, maisha yetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono kila mmoja. Kama unataka kuokoka, kimbia.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe. Kila mmoja inua mikono juu. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Uso, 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 sema uso, uso. Haya, kama wameombewa, twende upande ule mwingine. Wale kama umeombewa, twende pale ushers tuoneshe. Kama wewe ni mgonjwa, kimbia hapa tunapoendelea na ibada. Waimbaji wote wapande hapa juu, asante. Kama wewe ni mgonjwa, kuja. Kama uko na mahitaji, kuja. Sunday ya leo, wachungaji msiondoke, mtaombea watu wa Mungu walio na mahitaji. Wewe unaamini Mungu kwa ploti, umechoka na renta, umechoka, unamwamini Mungu kwa kazi, unamwamini Bwana kwa mambo makubwa. Kimbia hapa, wachungaji waombe na wewe. Na kama bado unatamani kuokoka, kimbia hapa katika jina la Yesu. Waimbaji wote watapanda hapa juu na tutaendelea kumsifu Bwana. Are you here? Na unaamini Mungu kwa mambo makubwa, unaamini Mungu kwa uponyaji. Daktari alisema huwezi ukapona, Mungu anaweza. Kama uko na mahitaji, kimbia. Kama unahitaji muujiza, kimbia. Watumishi wa Mungu watakuombea. Kama unahitaji, wachungaji msiondoke. Wewe ni mgonjwa, kuna hali unapitia, njoo watakuombea. Njoo tusimame na wewe. Kuna hali inakutesa, hawatakuuliza swali, watakuombea. Kimbia hapa mama, kimbia hapa mzee, katika jina la Yesu. Una mahitaji, unaamini Bwana, yote yanawezekana. Kuna watoto wamekusumbua, kuna hali imekuwa ni nzito. Kimbia hapa tuombe nawe katika jina la Yesu. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, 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 kimbia.
Anaotafuta uso wake Mungu Baba.
Kimbia, kimbia. Uko na mahitaji katika jina la Yesu. Kimbia, kimbia.
Amebarikiwa anaotafuta uso wake
Kimbia, uko na mahitaji. Yes. Uko na mahitaji. Asha, kimbieni hapa.
Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba.
Kuja mama. Tuendelee kuombea.
Amebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Asha za yule. Kuja, uko na mahitaji. Kuja. Njoo, uko na mahitaji.
Sema uso,
Kuja uombewe.
uso, kweli uso,
Asha.
Inua mikono tunapoendelea kuabudu. Hey. Inua mikono kila moja. Hey.